Jua, nimekaa pale na furaha, sio kwa sababu labda mechi imekuwa kubwa sana tofauti na ilivyokuwa, lakini kwa sababu naona naenda kuiongoza nchi katika siku ya kesho, kwamba nitakuwa sitokuwa kapteni kwa ajili ya wachezaji peke yake, bali nitakuwa kapteni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa niaba ya wachezaji, mimi naweza kusema kwanza, sijawasahau jamani, ndugu zangu wana michezo wote ambao mko hapa, ambao hamko kambini na sisi na mmeamua kuja kwa ajili ya shughuli kama hii. Kwanza kwa niaba ya wachezaji tuna furaha kwa sababu mmekuja kwa ajili ya jambo hili, ni kwa ajili ya jambo letu pamoja ni kwamba jambo la Watanzania wote, lakini sisi ndo watu ambao tutakuwa dakika za mwisho tukiwawakilisha nyinyi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunashukuru mmekuja na hamasa tumezisikia. Kwa niaba ya wachezaji mimi nawashukuru wote ambao mko hapa, mmekuja na tumesikia maneno yenu. Kesho wanajeshi nafikiri wako tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia nchi, na hilo ndo kubwa, kwamba bendera yetu ya Tanzania isimame, dunia itambue, Afrika yote ijue. Hilo ndo kubwa. Asanteni.
Nchi hii kwa miaka mingi tulikuwa tukilalamikia sana timu zetu za taifa kutofanya vizuri kwa sababu timu zetu hatukuwa na wachezaji tuliowatoa nje kwenda kupata uzoefu. Miaka hii mitatu tumeanza kuona majibu na matokeo mazuri ya wachezaji wetu wa ndani kwenda nje, na tunapokuwa na mapambano ya kimataifa tunawarudisha vijana wetu wote nyumbani kuja kufanya kazi nyumbani. Nimesikia hapa zaidi ya 50% mnacheza nje. Haya mambo tulikuwa tunasikia Nigeria tu kwa Bwana Mnike, lakini sasa yako Tanzania. Tunayo matumaini kwamba walimu ambao wanafundisha timu hii, ambao wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, kuunganisha wachezaji wanaocheza kwenye timu mbalimbali za kimataifa na kuifanya timu moja, kwenu nyie hatuna mashaka. Na kwa hiyo kesho sisi ni washindi tu, si ndio jamani? Kwa hiyo wachezaji wetu, endeleeni kujenga moyo wa Utanzania, na kesho taifa letu linayo matarajio makubwa kutoka kwenu. Kama nilivyosema, tuna imani nanyi, na huu ni mwenendo mzuri ambao tumeanza kuona kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika kuongoza soka. Yako mabadiliko tunashuhudia ya uongozi wa vilabu mbalimbali, yako mabadiliko tumeyaona ya wachezaji wenyewe kujitambua na kuona umuhimu wao katika soka, kwenye michezo. Na tumeona pia hata vijana wetu wanapoingia mahali wakiamua kuwakilisha kundi wanaloliwakilisha, iwe ni club au taifa, mnafanya vizuri. Na historia inatubeba sasa, kati ya mwaka 2018 na sasa tumepata mabadiliko makubwa, na taifa letu, soka yetu sasa imepanda viwango, na anaopandisha viwango ni nyie wenyewe. Kwa hiyo endeleeni kuthibitisha ubora ule ambao taifa umeufikia, kwamba sasa tunaendelea nao. Tunazo timu sasa tunaenda nazo kucheza kwenye ngazi ya juu zaidi. Mchezo uliopita umetuinua Tanzania, Mchezo huu utatuinua Watanzania, lakini pia mwezi wa 4, mwezi ujao, under 17 tunaamini itatuinua Watanzania ili tufikie hatua mzuri. Na wachezaji ni nyie tu. Na nataka niwaambie hata hizo timu nyingine hizo kote duniani hazina utofauti na nyie kwa viwango, kwa kuanzia umri, viwango, uwezo wa kucheza. Na ndio kwa sababu wengi sasa mnachukuliwa kwenda kucheza timu za huko kwa sababu mnatosha, mna uwezo wa kucheza kwenye michezo hiyo ambayo inachezwa kule nje. Kwa ni jukumu letu kama serikali kuja kuwatia moyo na kuwaambia kwamba serikali ina matumaini makubwa, na mnajua toka tunaanza na timu hii Mheshimiwa Rais mwenyewe alishakuja akawapa baraka, na sasa tunaenda kwenye mchezo muhimu sana wa kesho dhidi ya Uganda. Na mchezo wa kesho hatuhitaji draw, ni kushinda tu,